Andiko la Mama Dangote limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram iliyomwonyesha Diamond akiwa na anko wake Tahia Platnumz. Huyu ni mtoto wa Esma na Esma ni dada wa Diamond. Sasa kwenye video ambayo aliposti Mama Dangote aliandika huyu Tahia alikuwa na ukaribu mkubwa na Diamond kiasi kwamba alikuwa anamsaidia kumpasia nguo, lakini pia kumpa chakula akiwa amerudi usiku. Sasa watu wengi walianza kujiuliza kwamba Diamond ameoa sasa hivi. Kwa hiyo kama ameoa, majukumu ambayo alikuwa anafanya anko wake Zuchu alikuwa na kazi gani kama mke wakati ambao Diamond anahitaji kupasiwa au kupakuliwa chakula? So nataka nikusomee kitu ambacho alikiandika Mama Dangote. Aliandika, sio anko tu, ni zaidi ya rafiki yake kipenzi. Jana kaenda zake shule, sasa huruma namuonea mimi Nasib ambaye ni Diamond. Sijui akirudi usiku atamwita nani Teitei ili aje ampe chakula na kumpasia kanzu zake. Yani Tom kaka yupo kwenye majonzi makubwa maskini. Mtoto wake wa kwanza kaenda zake kusoma, mazoea yana tabu sana. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo ameandika Mama Dangote kwamba huyu Tahia anamsaidia Diamond kumpa chakula anaporudi usiku au kumpasia kanzu zake pale ambapo anakuwa anataka kuondoka. Kwa siku za hivi karibuni tumewekwa wazi kwamba Diamond ameingia kwenye ndoa na Zuchu, na tunafahamu kwamba mwanamke ana majukumu gani kwenye ndoa. Kuna majukumu ambayo sawa tunaweza kusema hawezi kuyafanya, lakini kuna majukumu mengine ni ya muhimu zaidi kama kumpasia nguo au kumpakulia chakula anaporudi usiku, kwa sababu anaporudi usiku nadhani anayempokea kwanza ni mke wake. So ni kitu ambacho kimezua gumzo kubwa, watu wakijiuliza majukumu ya Zuchu kwa Diamond kama mke ni yapi, au hawaishi pamoja, labda ni nyumba tofauti. Inawezekana ikawa hivyo, na inawezekana vipi watu wakawa wameoana na hawaishi nyumba moja. So jambo hili limezua gumzo kubwa sana, nimeona nikuletee hapa, wewe pia uweke mtazamo wako kuhusiana na kitu ambacho amekiandika Mama Dangote. Inakuwaje, yani Zuchu ana majukumu gani kwa Diamond katika hili? Niwekee comment yako na nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.